Yes, ni Jumamosi tulivu kabisa ambapo wasanii wa zamani wameamua kuandaa tamasha lao ambalo linaitwa Bongo Legend Festival, ambalo mwanzilishi wake wakiwemo kina Juma Nature, Stara Thomas. Tutapata kuzungumza nao siku hii ya leo. Tutazungumza mengi sana na tutauliza kwa nini waliamua kuanzisha tamasha hili. Kama unavyoona burudani inaendelea kama hivi. Burudani inaendelea na watu wanazidi kuingia katika tamasha hili. Endelea kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho, tukupe burudani nyingi kede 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 na interview exclusive, ambapo wasanii wa zamani wengi sana leo, siku hii ya leo nitaweza kuzungumza nao. Kaa tayari, kuna vitu vingi ambavyo watu wengi hawavijui kwa wasanii wa zamani, kwa sasa hivi wanafanya shughuli gani na kwa nini wameamua kufanya jumuiya hii na kuanzisha hili tamasha, wana nia gani? Endelea kubaki na mimi. Mimi naitwa Warda Tuwa, hii ni Lokoma TV. Mimi nataka kujua nini dhumuni la tamasha la hili la Bongo Legend Festival. Kwa nini mmeamua kuanzisha hili tamasha?
Okay, tamasha limeanzishwa kwa ajili ni upendo, kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma watu walikuwa wako pamoja, alafu miaka ya hapa mbele watu wakaja wakapoteana poteana. Hasa katika kupoteana kule watu wakakaa, baadhi ya wasanii na ndugu yetu mmoja anaitwa Baba Ubaya akaona sio vyema wasanii ambao wameanzisha hii njia wakapoteana. Kwa hiyo ni lazima turudi kwanza tukae pamoja tujue tunafanya nini. Kwa hiyo dhumuni la ile kwanza ni kukutanisha wasanii wote wakongwe wakutane sehemu moja, alafu waendelee na maisha yao, yaendelee na muziki tena irudi kama mwanzo. Kwa hiyo plani ni hiyo, ni upendo na kushikana na kupushana tu.
Tangu mlivyotangaza kwamba kuna Bongo Legend Festival, yani mapokeo yamekuwaje kwa watu ambao wanapenda ile miziki ya zamani?
Okay, cha kwanza kabisa mapokeo yamekuwa ni makubwa kwa sababu ukiangalia ile eneo lote watu ni wengi. Alafu ukiangalia sio huku hadi mikoani watu wanapigia simu, watu wanapigia simu, jamani mkitoka huko mje huku. Kwa hiyo mapokeo yameonyesha ni makubwa, ina maana kuna watu wana kiu na ule muziki wa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mapokeo ni makubwa sana, mpaka sio wenyewe ametushtua, ni kwamba hatujatarajia kama ingekuwa hivi. Naam.
Na vipi kwa upande wako siku ya leo unaweza ukaperform pale?
Pia ni mmoja wapo katika kuperform. Naitwa Ngemo Official, ni mmoja wapo katika kuperform pia, ndo nasubiria ratiba ipangwe na mimi nitakuwa stejini pia, mtaniona.
Tutarajie nini pale mbele?
Mtarajie makubwa kwa sababu ni muda mrefu hatujafanya kitu. Kwa hiyo pale tutafanya surprise nyingi, kuna mambo ambayo yatatokea surprise, watu wengi watafurahisha, yani kujua kabisa wakongwe wana vitu vizuri ambavyo watu walikuwa hawavijui.
Baada ya hili tamasha kuna mwendelezo wa Bongo Legend Festival au ndo tayari imeshaishia hapo?
Okay, ndio maana ikaitwa Bongo Legend Music Festival kwamba inaanza Dar es Salaam, alafu tunaenda na mikoa mingine. Baada ya Dar es Salaam alafu tutaongea tena ni mkoa gani ambao tunaenda, kwa sababu hivi vitu vinapangwa kwenye, wapo viongozi wetu ndo wanapanga hivi vitu. Baada ya Dar es Salaam tutasikiza viongozi wasema tuende wapi. Kwa hiyo lazima izunguke Tanzania nzima. Yeah.
Na je, una mpango wa kurudi tena katika game?
Yeah, na mpango wa kurudi, na pia vile vile namshukuru Mungu nishaachia baadhi ya nyimbo zangu na project nyingi nyingi tu ambazo muda si mrefu pia nitaziachia. Baada hii swala la show ya leo kuisha, kuna project pia naiachia kesho kutwa mpya, video mpya, na zipo nyingine pia nitaziachia. Kwa hiyo mpango ndio huo hapo.
Kwa wapenzi wa mashabiki zako, umekaa kimya muda mrefu, hatujui behind huko ulikuwa unafanya kitu gani, na kuna watu wanakufuatilia sana. Mziki sasa hivi imekuwa ni kama sehemu ya kujipatia riziki. Je, baada ya kuacha mziki kuna kitu behind ulikuwa unafanya kinakupatia riziki, ni kama kuwafanya amsha amsha kwa mashabiki zako kwamba kuna usitegemee kitu kimoja, usibezi kitu kimoja, lazima uangalie riziki sehemu nyingine. Je, kwa upande wako baada ya mziki tena ulikwamia hapo hapo au kuna shughuli nyingine za kijamii ulizokuwa unafanya ili za kuingizia kipato?
Okay, yani mbali na muziki mimi ni mfanyabiashara. Yani mfanyabiashara kujitegemea. Kwa hiyo kwa kipindi chote ambacho nipo kimya alikuwa pia naangalia ratiba nyingine za kukava maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo mbali na muziki pia alikuwa anafanya biashara nyingine, mpaka leo nafanya biashara. Lakini hata hili pia limekuja kutuboost zaidi. Kwa hiyo mbali na muziki nafanya biashara, na kipindi chote kwa kimya alikuwa na project nyingine nazifanya mbali na muziki ambazo zilikuwa pia zinaniendesha katika maisha yangu na majukumu yangu mengine.
Kwa upande wako mziki umekusogeza kwa kiasi gani?
Namshukuru Mungu, muziki umenisogeza mpaka basi kama nyie mmekuja mmenioji, ina maana umenisogeza katika hatua moja kubwa. Mbali na nyie pia kuna watu wengine umenisogeza sehemu kubwa ambapo hata sasa hivi nikienda sehemu nikiwaambia jamani mimi ni mtu fulani, mimi ni Ngemo, pia napata support, hata nikitaka kuomba kitu chochote kusaidiwa napata msaada. Muziki umenisogeza kwa sehemu kubwa.
Swali la kizushi, Ngemo umeoa
Mimi nimeoa.
na una watoto?
Sijawajaliwa kuwa na mtoto. Poa. Nashukuru.